Kwani hao Kaizer Chiefs wameshinda magoli yao kwa dakika ngapi? Kwa maana kwa dakika 90, si ndio? Na Simba kesho anacheza dakika 90. Kwa hiyo kubwa ni jinsi gani viongozi wa Simba, technical bench, kocha wa Simba, kina wachezaji wenyewe pia wameichukulia vipi mechi na inawezekana. Mimi naamini kabisa Simba kesho anafanya vizuri kama wachezaji wakijitolea, sababu hata kule South Africa walicheza na walipata nafasi za kufunga, hawakuweza kufunga. Kwa hiyo naamini kwa kipindi hichi ambacho marudiano, makosa yote ambayo wamefanya kwa mwalimu kayafanyia kazi na wachezaji pia wamefanya kazi, Watanzania sisi tunahitaji kupita kwenda nusu finali. Kwa hiyo naamini pia wachezaji wana moyo, lakini pia akili ya mwekezaji ambaye ni Mo, naamini na bodi yote kwa ujumla wamewekeza kwa ajili ya kusonga mbele zaidi, kwa maana mafanikio yalikuwa ni kufikia robo. Robo imefika, kwa maana sasa tunaingia nusu, kwa maana ni kutusua tena hapa kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo nina imani wachezaji Simba wakifanya vizuri mpaka dakika ya kwanza tumepumzika na goli mbili au goli tatu, basi naamini mechi yetu itakuwa ni nzuri zaidi.
Wewe kama mdau na shabiki unahisi Simba walikosea wapi na waweza kubadilisha wapi katika mchezo wa kesho?
Mimi nafanya kazi ya Simba, nimechezea Simba, ni mchezaji, lakini Simba nikosoe nifanye na kuingilia kazi za watu. Naamini mwalimu aliyekuwepo Simba ni mwalimu ambaye ana uwezo mkubwa sana na ni mwalimu ambaye ameaminiwa na Simba. Kwa hiyo naamini kwenye mpira kuna mapungufu na kuna mazuri. Kwa kipindi ambacho majiandaa ni mwalimu anafanya kazi ya mapungufu na ile mazuri kuongezea kwa ajili ya mechi husika. Kwa mimi naamini kabisa masuala ya kukosoa kusema sijui ilichezaje kwangu mimi halipo sahihi. Naamini Simba alifanya vizuri lakini bahati haikuwa kwao. Kwa hiyo naamini sasa bahati yao sasa ni wao wenyewe sasa kufanya kile ambacho kinahitajika na Watanzania wote kuhakikisha mechi ya kesho Simba ina qualify kuenda hatua inayofuata.
Mashabiki wamekuwa wakiongelea kwamba kocha mchezo wa kwanza aliweza kumchezesha Mkude pamoja na Tadeo Lwanga. Unawaambia nini mashabiki na haya maneno ambayo wanayaongea?
Niwape elimu washabiki, wao wanakaa majumbani, wao waende mazoezini, wao hawajui mchezaji kalala vipi, kaamka vipi. Hem, tuheshimu kazi za watu, kwa maana walimu watakapoamua, sisi wachezaji au watu waliokuwa nje, kwa maana washabiki wasapoti mchezaji yoyote kwa ajili ya Simba, wasiende kushangilia mpira kwa sababu ya fulani. Maswala kapangwa nani, maswala yalikuweje, maswala atolewe nani, aingie nani, au ni maswala ya mwalimu ambaye yuko na timu na anafanya mazoezi, anajua nani yuko vizuri kwa ajili ya mechi hiyo.